Kama anaweza afanye, mwambie Trump na Marekani au hizi Western countries wafanye poll, ifanyike poll, wataona nachokisema mimi ndio maoni ya Watanzania wengi. Tuko tayari, kama Trump yuko tayari kuja kutusaidia kuwatoa hawa watu waliotuua. Kama mtu anaweza kumuonyesha Trump picha zilizopo kwenye peji yangu ya X, haone mauaji yaliyofanyika Tanzania kwa ajili ya hizi rasilimali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very guys. Nawaambia Mange Kimambi amepata ile nafasi ya Donald Trump baada ya kutangaza Tanzania hakuna visa, na amepita na umo. Mange Kimambi sasa hivi amesimama ya kudai wana guys, sikilizeni, tuna nafasi kubwa sana sasa hivi ya kuambia Wamarekani na kuambia serikali ya Marekani kuwa Tanzania haijatufanyia haki na bado inatunyanyasa na inatumia nguvu, kwa sababu sisi raia hatuna silaha. Sisi tuko tayari kusapoti serikali ya Tanzania kama inaweza ikaenda ndani ya Tanzania ikatufanyia amani. Unafikiri hilo neno lipo na linafanyika? Mara nyingi linafanyika. Juzi walikuwa wanaomba wale Iran, serikali yake ilikuwa inaambiwa bana, kama mko tayari wananchi, kama mko tayari serikali ya Israeli ije kuwapa support, ipo tayari kuletwa.
Kama anaweza afanye, mwambie Trump na Marekani au hizi Western countries wafanye poll, ifanyike poll, wataona nachokisema mimi ndio maoni ya Watanzania wengi. Tuko tayari, kama Trump yuko tayari kuja kutusaidia kuwatoa hawa watu waliotuua. Kama mtu anaweza kumuonyesha Trump picha zilizopo kwenye peji yangu ya X, haone mauaji yaliyofanyika Tanzania kwa ajili ya hizi rasilimali ili zishikiliwe na nchi ambazo hazitujali, aone mauaji yale, na kama akiamua kutusaidia tukaweza kuiondoa CCM, tukaweza kuwaondoa hawa wauaji waliotuua, tukapata katiba mpya. Watanzania tuko tayari kufanya biashara na Wamarekani na wazungu kama watatusaidia. Yaani wao watuambie tu, Watanzania mkae ndani kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, jifungieni ndani, sisi tunakuja kuwatoa hawa, tutatulia. Samia, ulitupiga sisi risasi kwa sababu sisi hatuna risasi, hatuna kitu chochote. Sisi mnatuonea Watanzania, mnatushikilia kwa risasi kwa sababu mnajua sisi hatuna risasi. Inabidi mkutane, inabidi mkutane na Wamarekani, mkutane na nchi ambazo zinajua risasi, zenye risasi, sababu sisi wananchi mnatuonea, mnatuua. Inabidi mkutane na wababe wenyewe, inabidi mkutane na wababe wenyewe. So kama kuna mtu ana access na Trump, amuoneshe hii video. Ndugu zangu, tutaipiga kampeni vizuri na wananchi watasapoti, wananchi watasapoti. Tena ikiwezekana tutatoka nje tunashangilia jinsi wanavyokuja kuwaondoa hawa kwa mauaji walioyafanya. Nyie CCM, hivi mnadhani sasa hivi katika Marekani na chama cha CCM Watanzania watachagua nini? Yaani ni ndugu yenu, ndugu yangu, kwa mauaji mlioyafanya sasa hivi Watanzania wengi wanaona bora hata warudi enzi za wakoloni weupe kwa mauaji mlioyafanya na utekaji ambao mnaendelea kuufanya na uonevu. Watanzania hatuwezi hata kuchagua chama tunachokitaka, hatuwezi hata kura zetu hazina maana. Sasa ni bora nini? Si bora tujue tuko kwenye ukoloni moja kwa moja. Jamani, Trump, anybody you are willing to help us, help us remove these killers from power. Help us and you.
Sasa hivi imekuja Tanzania. Unajua ili neno alilosema Mange Kimambi watu wanaweza kalichukua kama ni neno tu kalitamka halina thamani, lakini ni neno kubwa sana kikweli. Likifika linapotakikana haswa linaweza likarudisha Tanzania mara 10 nyuma. Kwa sababu gani? Wakiamua na kusema sawa, tuko tayari kusapoti raia kwenda kutafuta haki yao, hiyo serikali itanyamazishwa kwa siku moja, kwa sababu Tanzania haina uwezo wa kudhibiti Marekani au nchi yoyote ambayo ina uwezo kushinda yeye, hizo Western countries haiwezi kujidhibiti, kwa sababu Tanzania imekaa pale, haitengenezi silaha. Tanzania haitengenezi chochote, kila kitu ananunulia nchi za nje ndo analeta pale. Sasa akihakiwa tu system yake tu ya kutumia vitu vyake imeishiwa, hiyo yenyewe tena ni vita nyingine. Na hao watu kufanya mambo kama ni rahisi sana kukuhaki, yani system yako ya nchi yote wazunguke nao ndo na kucontrol hivyo, na wakishashikwa hivyo hakuna ujanja mwingine unaweza ukafanya. Sasa alichosema Mange Kimambi ni kitu kikubwa sana, msikipuuzie, ni kitu kikubwa hiki. Kikiendelea kinavyokuwa anavyokitamka, kikifika hivyo moja kwa moja Marekani, na Marekani akikikabili na akisema bana nitakifanyia kazi, yani Tanzania imetutoka mikononi. Tuombe Mwenyezi Mungu isifike mpaka huko, mambo yatulie hapa hapa, watu waelewane. Kama Bi Samia anaondoka aondoke, kama serikali inakuaje bana, ifanye mabadiliko yenyewe ili watu waelewane, lakini isifike pale mpaka mambo yakaenda huku, kila nchi ianze kuingilia historia, itafika pabaya. Mimi nataka kusema kitu kimoja kwa hii serikali ya sasa hivi uliokuwepo. Mimi nataka kumwambia Rais Mama Samia, wewe ndo rais sasa hivi uliokuwepo, uchaguliwe usichaguliwe, iwe vovote, wewe ndo rais sasa hivi unaongoza nchi. Hebu jaribu kuita mkutano wa vijana, ita mkutano, kaa nao uso kwa uso. Habari sijui nimetuma waziri mkuu, sijui nituma makamu wa rais, hapana. Ita, kaa nao uso kwa uso. Hawezi kukula, si wewe una serikali, una jeshi, una kila kitu, wanalinda nchi, wale ndio watakuwa watu wako kukulinda. Ukiwaita wananchi sehemu fulani, kama ni ukumbi, kama ni uwanja, kama sehemu fulani, ukikaa nao na kila watu wakitoa hoja zao, na ukiwa unasikiliza na unaandika pointi zao na unawajibu wanavyotaka, naona mambo yatatulia. La sio hivyo, maneno hayo vuta ni kuvute. Hii miaka 5, hata kama ukiachia hiyo miaka 5, naona utaimaliza ikiwa dukuduku kila usiku, huku mara huku mara huku, utakuwa huwezi kufocus na maisha ya nchi, bali utakuja kutoka tu kwenye siasa, kwenye nchi, ukiwa unaachia madaraka, wakiwa unaacha kila kitu ulivyokikuta ndio unavyokiacha. Ni vizuri hata kama unataka ukae hiyo miaka 5, ita mkutano wa vijana wote, ukae nao, uongee nao, ueleweshe. Sio nimetuma waziri, sijui nimetuma nani, hapana. Kaa nao wewe mwenyewe, ongea nao, mbona watakuelewa? Hilo ndo neno langu mimi ninaloona ndo litakuwa muhimu sana, rais alitekeleze kama lina uwezekano. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.